Hukumu ya mwenye kuacha swala. Kwa kuwa swala ni nguzo muhimu sana katika nguzo za Kiislamu, nguzo zote ni muhimu, lakini Mtume sallallahu alayhi wa tuelezea umuhimu wa nguzo kama hii kwa kutuambia as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Yaani baada hizi nguzo tano, lakini swala ndiyo nguzo ya msingi. Baada ya mtu kusema ashhadu an la ilaha, kuonesha kwamba yeye yuisimamisha dini au haisimamishi dini, twafaa kumpima katika kuswali. Faman aqamaha faqad aqama din, mwenye kuisimamisha swala huyo amesimamisha dini. Mwenye kuithamini dini, mwenye kuitangaza dini, mwenye kuisapoti dini. Waman tarakaha, na mwenye kuata kuswali, faqad hadama din, huyu ni mvundaji wa dini. Yaani sisi twatakiwa tuangalie wasoswali kwa jicho la kuwa ni wavundifu wa dini yetu. Yoyote ambaye haswali huyo afaa kuitwa mvundifu wa dini. Maadamu haswali yeye, huyo yuaivunda dini, na anayeswali huyo havundi dini, huyo yuaijenga dini. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia alfarqu bainana wa bainahum as-salah, tofauti yetu na wasokuwa sisi Waislamu ni kuswali. Kwa hiyo asoswali si katika sisi, na kuacha swala ni katika moja ya dhambi kubwa sana sana tena sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Yani baadaye wakaata watu hao walikuwa wana tabia ya mabaya mawili makubwa sana. Idha'atu sala, kuzipotokomeza swala, kuzipoteza, kutoziswali kwa namna itakiwavyo. Na mtu ambaye haswali kwa namna itakiwavyo, lazima atakuwa na hili la pili. Huyo anafuata matamanio ya nafsi yake. Na kuna tofauti kwambia mtu zingine kwambia mimi moyo wangu hautaki. Moyo ni tofauti na nafsi. Moyo huwezi kusema mimi moyo wangu hautaki kufanya mema. Ni nafsi haitaki kufanya mema, maanake nafsi siku zote haitaki mema. Moyo ni si katika masala ya kutaka kufanya mema na kutotaka kufanya mema. Moyo wako waweza kupenda lilokuwa zuri zaidi au zuri kidogo, lakini kusema mimi moyo wangu hautaki kuswali, moyo wangu hautaki kusoma Qur'ani, si moyo, ni nafsi. Moyo wataka nafsi yako, lakini fasawfa yalqauna ghayya, watapata hono moto ambao waitwa ghai. Ni hakika wataingizwa katika moto unaoitwa ghai. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatuambia fawail ni kategori au ni kitengo cha aina ya sehemu motoni yaitwa wail, na ni moto ambao kwamba uwanja special umewekwa waitwa wail kwa wale ambao kwamba lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, waswali watakavyo wao, huzisahau hizi swala, mara waswali mara hawaswali. Ikiwa mtu mara yuwaswali mara haswali ataingia moto huo. Je, swali kabisa? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatwambia katika hadithi, baina rajuli wa baina al-kufri, baina mtu ambaye ni Muislamu na baina ukafiri, tarku sala, ni kuata swala, kama hadithi iliyokuwa katika Imam Ahmad na Sahihi Muslim. Yani kumjua huyu mtu ni Muislamu au si Muislamu ni kumwangalia yuwaswali. Akiwa haswali basi huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia tarku swala, kuacha uswala ndio tofauti baina ya mtu kuwa ni Muislamu. Na hadithi nyingine iliyopokewa na Bazar kama katika Kashf al-Astari, man taraka Ghadban, atakutana na Mwenyezi Mungu na yeye Mungu ana hasira sana na yeye. Kwa nini Mungu akutane na wewe ana hasira? Wajua sisi wengi wetu Waislamu tutatukulia kuswali ni kutekeleza faradhi, lakini hatuangalii kwa nini kuswali ni kutekeleza faradhi. Hatuangalii kwamba huku kuswali ni kwenda ni Mwenyezi Mungu pale muadhini anapoadhini kwamba Mwenyezi Mungu anatangaza kwamba haya, njoo uzungumze na mimi, haya njoo unielezee na mimi, njoo uonane na mimi. Pia mimi sina haja ya kuja kuzungumza na wewe. Allah. Swala ni nafasi ya mja yuwapewa azungumze na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe pale unaposwali ni kama kwamba umekimbilia nafasi ya kwenda kuzungumza na Mola wako. Basi waweze kuzungumza na mimi ikiwa wataka kuzungumza na mimi. Nafasi yenyewe ni kuja kuswali. Wakija kuswali tu ina maana waje kuzungumza na mimi. Na ndio ikawa kuna swala za faradhi na swala za sunna, lakini kuna swala ya faradhi mwenye kutuita kwenda kuswali ni mwanadamu kama sisi. Ukaiona ina thawabu nyingi, ina fadhila nyingi. Sababu yake mwenye kutuita niye Mwenyezi Mungu, yuauliza, haya, kuna mwenye haja yoyote ataka kukidhiwa? Kuna mwenye shida yoyote ataka kusaidiwa? Kuna mwenye dhambi ataka kufutiwa? Yule anayeamka akazungumza na Mwenyezi Mungu, manake anamwambia mimi nina haja, mimi nina shida, mimi nina dhambi, mimi nina makosa. Hoyo malengo yake. Lakini yule ambaye kwamba yeye atalala tu, ni kama amwambia Mwenyezi Mungu, mimi sina shida, mimi sina dhambi, mimi sina makosa. Dia. Yaani ajua kuna kuswali, lakini akasema mimi sitoswali. Watu waingia msikitini, mbona we huingii? Watu nyumbani waswali, mbona we huswali? Wewe umejifanya una shughuli, una harusi, sijui una matanga, sijui una mgonjwa. Manake matatizo ya wanaume mara nyingi ni shughuli, matatizo ya wanawake mara nyingi itakuwa ni harusi au matanga. Dhuru kusema kwamba mimi nenda harusini, manake wanawake mathalan utakuta siku hizi kule huku kwetu Kenya, haswa ikiwa ni lunch au manake wakiwa wamealikwa chakula cha mtana, basi wataenda saluni kuanzia saa 4 mpaka mapema, aswali ya dhuhuri ende zake harusini. Lakini sasa alasiri, sasa akitoka harusini saa 12 mpaka akifika nyumbani magharibi, ana madhambi ya kuwa ameacha swala. Man taraka salata, mwenye kuata swala mutaammidan, kwa kukusudia, ahbata Allahu, ni pati tena. Basi mfano wake hunu ni umekuwa sekua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani walindwa, uko kwenye ulinzi, uko kwenye dhima ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa umeata kuswali, huna dhima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu yuwakutoa kwenye dhima yake. Hatta yuraji Allah azza wa jalla taubatan, yurajia lillahi azza wa jalla taubatan, mpaka arudi kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla taubatan, kwa kutaka toba. Basi ya Rabbi nisamehe, nimekosea, sitofanya tena, sitoata tena, sitokosa tena kuswali. Hapo tena Mwenyezi Mungu ana khiari, akijua ukweli kwako wewe sawa, yaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha. Hii ndio hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na katika ile hadithi ya Isra na Mi'raji kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ata ala qaumi, aliwapitia watu. Mtume alipokwenda safari ya Isra na Mi'raji alipita akaona watu turlakhu ru'usuhum bisakhra, hugongwa vichwa vao na mawe, hugongwa vile vichwa na mawe. Kullama rudhikhat, kila kikigongwa chikavunjika vunjika, adat kama kanat, charudi vile vile. Wala yufattaru anhum min dhalika shay, hakuna kinachobadilika, hakuna kuchoka wala hakuna kusema basi. Chichagongwa akasikia uchungu mpaka chikawa lakanya lakanya, chikawa mbange mbange, chikawa unga unga, kisha charudi kichwa kikawa kizima, kikagongwa tena. Qala Mtume swalla sallam akasema kumuuliza Jibril, ya Jibril, man haulai, hawa ni watu gani? Qala haulai alladhina tatathaqalat ru'usuhum ani salati almaktuba, hawa ni wale watu ambao kwamba vichwa vao huwa vizito kwenda kuswali swala ya faradhi. Ima umekaa chini ya TV uangalia mpira, sinema, kipindi, kwa kumeadhiniwa, kwa swaliwa, yeye hata habari hana. Hawa sasa malipo yao ni haya ya kuwa vichwa vyao vagongwa na mawe, gongo gongo kigongo. Subhanallah. Na hadithi za kuonesha kuwacha swala ni mbaya sana, na lao hata kama alikuwa hakuna hadithi, haipendezi mja amepewa nafasi, njoo uzungumze na mimi, Mola akwambia wewe hutaki. Hebu walillahi almathalul ala, nikupe mfano tu. Utajisikiaje wewe umwite mtoto wako, njoo bwana, nina mazungumzo na wewe, asije, kisha ujue maana ya kutokuja hana sababu ya msingi, basi tu hakuja. Au mume au mke amwambie mwenzake, bwana, nina mazungumzo na wewe, kisha asimpe nafasi, na anajua nafasi anayo na hakumpa ile nafasi, hana sababu ya msingi, bila shaka utakasirika. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa ni sisi mtu asopata nafasi ya kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala asikie dhiki, akose usingizi, seme aulize mume wangu na nini, au amuulize mke wangu na nini, aseme sina raha leo, nilisahau kuswali ndani ya wakati mpaka ikanipita swala nikailipa. Na zamani ilikuwa twakumbuka sisi tukiwa wadogo, ukiingia nyumbani mtana mwanzo uliza umeswali wapi, pengine uangalie una alama ya swala, aloswalisha nani, kama swala ya magharibi au ya isha uulizwe nani, amesoma sura gani, aitwe mwingine aulizwe mpaka ionekane ni kweli. Lakini siku hizi utakuta kwa swaliwa watoto wako nyumbani na hawaambiwi nendani mkaswali. Subhanallah. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazee wa sasa tumekuwa hatuswali. Wazee wa zamani wenyewe walikuwa na hamu ya swala. Huku kuacha swala kuna hali mbili. Saa ingine mtu huacha swala juhudan, kwa kupinga, bwana hakuna faradhi, si lazima kuswali. Kuna watu hawataki kuswali, ukiambia kwamba bwana kuswali si lazima, wataka swali, hutaki angalia mwenyewe bwana. Wa pili, taratan yatrukuha kasalan, wengine huacha ni uvivu tu. Shetani bwana, nafsi bwana, bwana hata sijui nini bwana, kila nikijitahidi nisiate swala lakini hata sijui nini. Huyu hapingi kwamba swala ni lazima, lakini ni uvivu umemtawala. Sasa kila mmoja ana hukumu yake. Idha tarakaha juhudan, akiacha kwa kupinga hii swala, ay mu'taqidan annaha ghairu wajibat au wajibatin, kwamba swala si lazima bwana, si lazima kuswali. Nyinyi nini kulazimishana tuswali swali swali, kuswali si lazima, wataka wewe swali, hutaki usiniingilie bwana, kuswali si lazima bwana, kwa lazima ni swali? Huwa kalmurtad, hukumu yake ni kama mtu alokataa dini. Irtadda yani ni kurudi kutoka kwenye kitu ukarudi kwenye kitu ambacho kwamba kilikuwa wewe huko. Waman yartadid minkum an dinihi, kutoka. Na hii hakuna kitu kibaya kama mtu kumkubali Mwenyezi Mungu kisha akamkataa. Tuna watu wawili, kuna mtu hamkubali Mwenyezi Mungu, maisha yake hajawahi kumkubali, huyo anaitwa Kama amepata habari ya Mungu akaelezewa Mungu ni nini, lakini akasema mimi bwana sijakubali, sijakinai kama kuna Mungu, huyo aitwa kafiri. Au kwa lugha nyingine, kafiri si tukano. Kafiri ni mtu alokificha kitu kiko wazi, na yoyote ambaye kwamba anaitakidi kitu kilokuwa wazi akawa hakikubali kwa uwazi wake, wastahiki kumwita kafiri. Kwa maana wasokuwa Waislamu waweza kutuita sisi Waislamu makafiri kwamba sisi hatuikubali itikadi na itikadi wao. Mathalan, mimi siitakidi kwamba Nabii Allah Isa ni mtoto wa Mungu. Mimi siitakidi kama Maryam ni mke wa Mungu. Aweza kuniita kafiri kwa itikadi yake yeye anavyoitakidi. Sasa mimi ninaposema asokuwa Muislamu ni kafiri, sijamtukana. Ni taarifa na maelezo ya kueleza kuwa wewe hukubali kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wakifita kitu ambacho kwamba chenyewe chiko wazi, yani wakikataa kitu kiko wazi, wewe ndo tukakuita kafiri. Sasa huyu ndo akaitwa murtadi, na hukumu yake mtu kama huyu, tajibu istitabatuhu min waliyi al-amri halan, yani ikiwa ni hukumu ni ya kisharia ya Kiislamu, ataitwa aambiwe, bwana, taka toba, rudi uswali, uombe msamaha. Fa in lam yatub, akasema mimi sitaki, sitoswali bwana, sitaki mambo ya kuswali. Yuqtalu bidharbi unuqihi bisayfi, huuawa kwa kutumia upanga, ikiwa hukumu ni ya Kiislamu. Na kwa nini huyu auawe? Je, Uislamu ni dini ya kuweka, ni ya kutaka watu wauawe? La, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kumkataa Mwenyezi Mungu. Amkatae Mwenyezi Mungu baada ya kuwa alikuwa amemjua. Tufahamiane hapa. Kuna mtu hamjui Mwenyezi Mungu, huyu hatufai kumuua. Huyu ni kumconvince, huyu ni kumweleza mpaka mkubali. Lakini mtu alomkubali Mwenyezi Mungu kisha akasema hakuna Mungu bwana, mimi siamini mambo ya dini, mimi siamini mambo ya Qur'ani, mimi siamini mambo ya mitume, huyu hafai kuishi katika ardhi, kwa sababu huyu ni kama corona, ni mbaya hata kushinda corona. Huyu ni mbaya kushinda hata kensa aina yoyote. Kwa hiyo huyu ni kumalizwa, aondoshwe katika ardhi. Lakini ni wapo hukumu ni ya Kiislamu, sio yafanye haya hukumu si ya Kiislamu na wewe utauawa bure, hukupewa kazi hiyo. Hii kazi ni ya hakimu ikiwa huko. Fa in takarrarat minhu ar-ridda, akifanya tena, mathalan alitubia akasema basi nitaswali, kisha akarudi tena, mimi bwana sitaki tena kuswali, tutamtaka tena toba mara nyingine. Walakin yu'azzaru ba'da thalathi, akifanya tena mara tatu ataaziriwa. Kila mara hurudi akaswali, mara kaata. Kuaziriwa ni kufanyishwa jambo kawaida hawezi kufanya mtu kama ule. Mathalan, mtu amezoea kuvaa kanzu na kofia, kumvalisha tracksuit bila kofia atembee sokoni, hawezi mtu kama huyu. Au mtu aliozoea kuvaa majinzi, kuvaa masuruale na matshirt, kumvalisha kanzu mtu kama huyu umwambie atembee, ni kumpa kazi, ni kumpa kibarua. Kwa hiyo itakuwa ni taabu sana mtu kama huyu kumfanya yeye afanye nini? Yani mtu kama huyu kumfanya atembee na kanzu ni makosa, yani huyatosha kuwa ni taaziri. Au kumfanya mtu atembee bila viatu. Mtu amezoea kutembea na viatu, kamwambia atoke bila viatu. Au mtu amezoea kutembea na kofia, umwambia atoke bila kofia. Hii yaitwa taaziri. Wala farqa baina rajuli wal mar'a, Hakuna tofauti baina ya mwanamume na mwanamke. Tusubiri kidogo. Wala farqa baina rajuli wal mar'a, hakuna tofauti baina mwanamume na mwanamke. Baina mwanamume na mwanamke hakuna tofauti. Mwanamume hukumu ni hiyo hiyo, hakuna tofauti baina mwanamume, yani hukumu atakao kufanywa mwanamume na hukumu atakao kufanywa mwanamke ni hoyo hoyo. Wa idha qatalnahu, na tukimuua, fala tajuzu salata alayhi, hatufai kumswalia. Yani yoyote atakayekuuawa kwa kuwa yeye ameukataa Uislamu au amekufa si Muislamu, hafai kuswaliwa. Alikuwa Muislamu lakini akaukataa Uislamu. Naam, alikuwa Muislamu lakini ameukataa Uislamu, hatufai mtu kama huyu kumswalia. Na hapa kuna masala muhimu tuyagusie. Yoyote ambaye kwamba hatujawahi kusikia kwake yeye neno lolote la kukejeli Uislamu, kukejeli swala, lakini hapo hatumuone kuswali msikitini, akifa sisi tutamswalia bighadhi nadhar. Akifa sisi tutamswalia bighadhi nadhar. Haimaanishi kuswaliwa mtu ndo mtu tutamtia peponi, la. Sisi kwa sababu kumswalia mtu ni kutekeleza jukumu letu sisi. Ikiwa ule mtu alikuwa ni mtu katika ambaye kwamba yuwaswali, ile swala itamfaa, itamnufaisha yeye na sisi itatunufaisha. Ikiwa ule mtu kama ni mtu alikuwa kuswali, ile swala haitomfai, lakini haitotudhuru sisi. Sisi tutatekeleza thawabu jukumu letu la kumswalia na kumosha na kumkafini na kumswalia na kumzika. Wala yajibu ghasluhu wa takfinuhu wa dafnuhu, si lazima kwetu sisi kumzika, kumkafini, kumuosha, haya yote si lazima.